Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Malam Muhammad Awa mwenye umri wa miaka 70 alifanya harusi ya kukata na shoka au ya kuvunja na shoka na kipenzi chake cha siku nyingi, barafu wa moyo, maabuba wake wa moyo, mwenye umri wa miaka 45 anayekwenda kwa jina la Malama Lakmat. Mkongwe huyo alisema alisubiri muda mrefu kabla ya kuoa kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Anasema changamoto hizo zilimkatisha tamaa ya kumkaribia mwanamke na kumposa, akihofia kuwa huenda angemwadaa na kumdanganya kama wanaume wengine walivyo. Malam Muhammad Awal kutoka jimbo la Kogi, Nigeria alifanya harusi ya kukata na shoka mnamo Jumapili ya tarehe 28 Agosti. Akizungumza na waandishi wa habari, mkongwe huyo alisema muda mrefu kabla ya kuoa kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali na fedha. Anasema changamoto hizo zilimkatisha tamaa ya kumkaribisha mwanamke na kumposa. Siku zote nimekuwa nikiogopa kwamba ninaweza kushindwa katika jukumu langu la kumtunza mwenzi wangu ikiwa nitaoa, na ni jambo ambalo ninaogopa na sitaki kutania. Pia ninaogopa kutengana na mwenzi wangu. Najua nikishindwa kumtunza naweza kuniacha au kunilahai na mwanaume mwingine, jambo ambalo nisingependa. Kwa hiyo ili kuepuka haya yote nilitupilia mbali wazo la ndoa kabisa, lakini sasa Mwenyezi Mungu amefanya jambo ili kuwa kweli. Wengi wao walinidharau hasa kwa sababu ya hali yangu ya kifedha, lakini namshukuru Mungu ni huko nyuma, alisema kipindi akizungumzia kile kilichomvutia kwa mkewe na iwapo ana mpango wa kuzaa naye. Pia alisema mbali ya kuwa ni mrembo, pia ni mtu wa chini kwa chini, mwelewa wa kidini na amejikita katika taasisi ya ndoa. Ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayejua kama utapata watoto. Huwezi kujua kile ambacho Mwenyezi anaweza kufanya, haiko mikononi mwetu bali mikononi mwake yeye. Kwa upande wake, bibi harusi Lakmat alisema kwamba ilikuwa imepangwa na Maulana kuwa watakuwa wanandoa. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kutuleta pamoja na dua yangu ni kwa ajili yake, atubariki na atupe amani na maelewano katika nyumba yetu. Aliyasema hayo bibi harusi Lakman. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.